Ngozi yangu ilikuwa imefifia.
Mm.
Nilikuwa rangi fulani hivi, nilikuwa kama mweusi, yani unakuta ile mng'ao ule sikuwa nao, nikaa nimefifia.
Mm. Na hiyo ni ARV.
Eh, nakumbuka maana hata mara ya mwisho babangu kaniona, "Ah, umefifia."
Ikisha hiyo ni ARV ndio inasababisha hiyo.
Hata anti mwenyewe mwanzo alikuwa amefifia, alikuwa amefifia, akawa na rangi fulani hivi.
Eh, nimemkuta pale kidogo ameng'ata ngozi, ananiambia bwana, kwa kweli umenisaidia.
Eh, anasema anaendelea vizuri.
Sasa sijui sasa nikashindwa kumjibu sababu ya umri wake na nini, tukataniana pale, nikaondoka zangu nikamwacha kibondo yake. Lakini sasa hivi nitafanya ziara hiyo ya kukusanya hiyo ushahidi huo, lakini lazima mtu aende kwenye ile period ya miezi 3. Lakini kingine, gharama za vipimo. Sintoweza kusema kama sintokuwa na ushahidi wa vipimo, na watu wengi hawana uwezo wa kununua au wa kupima. Maana unajua kuna mtu kupata 100,000, 200,000 ni changamoto. Ni kwa mfano wewe sasa hivi mfadhili ndio huyo. Sasa ukimpa tena mzigo wa dawa, ukampa tena mzigo wa ufanyie full check up, na kwa kweli atafanya kwa sababu labda ni ndugu yake, lakini kwenye bajeti yake utakuwa umemsononesha kidogo, kwa sababu inabidi naye ajibane ili aweze kutimiza hiyo, aweze kufanya hivyo. Lakini dhamira yangu ambayo tunaenda nayo mwaka huu, tunataka tukifeli sana, tumetumia masaa 2 kumtibu mtu wa HIV. Hapo ndo tumefeli kweli kweli, tumefeli kweli kweli, masaa 2 ili kumuondolea mtu kutumia dawa muda mrefu, kumuondolea mtu gharama, akimaliza awe amemaliza, kama nilivyofanya vile kwa shangazi yako pale Kibondo, na ndio nataka kufanya.
Hivi alikuwa usema hujapata simu yake, maana mimi kipindi kile inaniambia baada ya wiki moja nitacheki tena, alafu nitampa jibu.
Sijapata kwa kweli simu yake, huenda kwa sababu napokea simu nyingi, na leo nilikuwa nimezima simu, yani nimeondoa mlio, miss call nyingi sana, lakini kesho nafikiri, kesho ndo nitaanza kazi, nitajaribu.
Haya basi, tutabarikiwa, ngoja mimi niwahi kesho, Mungu akinipa neema nitakuja.
Wewe wahi huko kwenu Kigamboni.
Kwa hiyo Jumatatu lakini nafanya kazi.
Eh, nafanya leo tu hiyo, nimesema sifanyi kazi,
Sawa, nitaangalia ratiba ya baba kama akiahirisha hiyo Jumatatu.
lakini hakuna sababu, kwa sababu sijui una sababu gani, kwa sababu
Ah ah, yeye mwenyewe pia Jumatatu kuna anaamkia ofisini, ni mstaafu, kwa ananiambia anatakiwa akahakiki. Kwa akaniambia atakapomaliza kuhakiki ndio tunaweza tukaondoka yeye.
Ah, okay, mambo yake, okay, ya kazini.
Itakiwa tuondoke leo, ameshindwa kuondoka kwa sababu hajahakiki. Ameniambia akienda Kibondo ajue atarudi lini.
Ili apange hesabu zake vizuri za kwenda na kurudi.
Eh, apange hesabu zake vizuri.
Basi utanijulisha, mradi wewe umeshapajua hapa,
Eh, haya, asante.
wakati wote karibu. Haya, asante.